Okay, kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii sasa hivi utagundua kwamba msanii kutokea nchini Tanzania Ommy Dimpoz ana trend kinoma noma, na ana trend baada ya hii kubwa kabisa, kubwa kuliko tunaita. Huu ni mwaliko aliopewa Ommy Dimpoz katika timu ya Manchester United kwenda kutazama mechi na kukutana na baadhi ya mastaa vile vile. Kupitia Insta story ya Seven Mosha ambaye ni manager wake, ameweza kuionyesha ile invitation ya timu ya Manchester United waliomtumia Ommy Dimpoz kuonyesha kwamba walikuwa wanamhitaji awepo katika moja kati ya mechi ambazo Manchester United walikuwa wanacheza, na hii ilikuwa ni lucky sana baada ya timu ya Manchester United pamoja na Liverpool kuweza kuwa dimbani, na Ommy Dimpoz aliweza kushuhudia mechi hii na kama alienda na bahati hivi baada ya Manchester United kuibuka washindi. Sasa ukiangalia hizi picha ambazo zina trend za Ommy Dimpoz, yeye mwenyewe anakuambia ni Mtanzania wa kwanza kupiga picha na wasanii, I mean, wachezaji wote wa Manchester United, lakini pia Mtanzania wa kwanza kuinvitiwa na timu kubwa kama hii hapa Manchester United kushiriki katika kutazama mechi waliokuwa wanacheza pale nyumbani kwao kabisa Old Trafford. Tunaona baadhi ya picha hapa na wachezaji maarufu kama Bruno Fernandes na wachezaji wengine kama Cristiano Ronaldo, ambao pia ilikuwa ni picha ya kwanza kabisa ya Ommy Dimpoz kuweza kuiposti. Na siri kutokana na hii picha nakwambia Ronaldo ndo alikuwa wa kwanza kuweza kumshika bega Ommy Dimpoz, na Ommy Dimpoz akasema humu humu ngoja tupige picha. Pia ka goalkeeper wa Manchester United namba 1 kabisa David De Gea na wachezaji wengine wengi ambao Ommy Dimpoz amepata bahati ya kupiga nao picha. Eric Bailly pia tunamuona. Kitu kingine cha kufurahisha alichokifanya Ommy Dimpoz kule Old Trafford, Manchester United, aliweza kupeleka pia jezi za Tanzania, jezi za timu yetu ya taifa ya Tanzania na kuweza kuwagaia hawa wachezaji wa Manchester United, ikiwemo Bruno Fernandes aliweza kupewa jezi, lakini pia tunamwona golikipa huyo David De Gea pia aliweza kupewa jezi ya blue ya timu ya taifa ya Tanzania. Cristiano Ronaldo, hey, bwana, hii ni kubwa sana na hii imemfanya pia Ommy Dimpoz aendelee kuwa na kiburi kinoma noma baada ya kujiaminisha kwamba yeye bwana ndo msanii wa kwanza, inukuliwe, msanii na Mtanzania wa kwanza kuweza kupiga picha na wachezaji wote wa Manchester United. Lakini pia siku ya leo ameweza kudondosha pia clip ambayo inamuonyesha mwana basketball King James ambaye pia aliwahi kurecord video akiwa King James alikuwa anarusha zake shoots na Ommy Dimpoz alikuwa pembeni yake. Hii inazidi kuthibitisha kwamba Ommy Dimpoz ana ukaribu sana na hawa watu wa huko mbele. Hii connection anaitoa wapi jamani? Mdondosha comment yako, na hii connection hii anaitoa wapi? Mbona anapewa thamani mkubwa sana ambao Watanzania hawajawahi kufikiria kama Ommy Dimpoz anaweza akawa hivyo. By the way pia tunaweza kusema pia Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii ambao wanakula bata. Wanakula bata kinoma noma. Juzi kati tu alikuwa katika alikuwa katika nchi ya Ufaransa, na tunajua Cristiano Ronaldo ni moja kati ya wachezaji walioinvest kwenye hotels. Ommy Dimpoz aliweza kufikia katika hotel ya Cristiano Ronaldo, moja kati ya hotel. Tunajua hotel za CR7 ni bei sana, ni bei ghali sana kuweza kuzirent ama kuzipanga, ijalishi unakaa siku moja au siku ngapi, lakini Ommy Dimpoz ali afford kuweza kukaa katika 5 star hiyo ya Cristiano Ronaldo CR7. Hii ni hatari sana. Dondosha comment yako, nadhani ushirikiano wa Ommy Dimpoz na wasanii wengine ama kuna connection gani ambayo unadhani inaweza ikawepo ikawa inamfanya Ommy Dimpoz kuweza kuinvitiwa mpaka na timu kubwa kama Manchester United. Nikukumbushe tu pia Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wanaofanya vizuri na pia wamesainiwa katika record label mbili tofauti ikiwemo Sony Music Africa pamoja na Rockstar Music Africa, bila kusahau pia ni creative director jamani. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Daily Update kutoka Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Thank you for your time.